Tuseme sababu ambayo inatufanya pia au inatakiwa tuseme mabaya na makosa ya mtu huyu hadharani. Kwanza kabisa tuseme tu kweli kwamba Christina kwa kipande kikubwa ni mtu ambaye ni maarufu, ni mtu ambaye amesikilizwa na watu wengi, ni mwimbaji ambaye nyimbo zake zimebariki na kugusa mamia kwa maelfu ya watu, na kuna baadhi ya watu ambao waliokoka au walitamani kuingia kwenye kusudi la Mungu au kumrejea Mungu kwa kusikiliza nyimbo za Christina Shusho. Kwa hiyo kitendo cha Christina Shusho kuja kufanya upuzi na ujinga kama ule alioufanya, lazima tukemee vikali, kwa sababu iko jamii ya watu ambayo ilimwamini, ambayo iliguswa na huduma ya Christina Shusho. Leo hii Christina Shusho amepotoka. Kwa hiyo kitendo cha Christina Shusho kupotoka, wako watu ambao waliambatana nao kwenye mioyo yao kwa namna anavyofanya. Hivyo kitendo cha yeye kukosea, kama hakuna mtu atakayesimama na kuongea ubaya wa kila alichokikosea Christina, hawa watu bado wataendelea kuambatana naye kwa kuona kwamba bado ni mtu wa Mungu, na kwa sababu hiyo hakuna mtu aliyoinuka na kukemea vikali juu ya kila alichokikosea mtu huyu, basi ni sahihi tu na ni neno la Mungu. Kwa wako watu wengine wengi wataendelea kufanya hayo hayo, wataendelea kufanya uzinzi, wataendelea kuachana na waume zao, wataendelea kuvunja ndoa zao, kwa sababu yuko mtu ambaye ni maarufu alifanya hivyo, amefanya hivyo na hajachukuliwa hatua yote na hakuna aliyeongea habari yake. Kwa hiyo lazima akemewe vikali huyu mtu, lazima akemewe na aambiwe ukweli, ulichokifanya ni ushetani na unachokiendeleza ni umalaya, ni uzinzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu Christina ni mtu ambaye wako watu wengi waliokuwa wanamsikiliza na wanaoendelea kumsikiliza mpaka leo hii, na mpaka sasa bado yale maneno aliyoyaongea kwamba ameachana na mume wake kwa sababu kadha kadha, yale tayari wako watu wanaathirika na wanachukua na wanaona kabisa ni vyema nao kuacha ndoa zao, wakisingizia kwamba tunakwenda kumtumikia Mungu. Sasa ni Mungu yupi ambaye anavunja ndoa kwanza alafu ndo ukaende ukamtumikie? Mungu yupi huyo? Ina maana wanaume wote wanaohudumu madhabahuni, wanaomtumikia Mungu, wao wameacha ndoa zao, mpaka yeye akasema kwamba ameamua kuachana na mume wake kwa sababu ya huduma aliyoibeba inamhitaji awe peke yake. Ni huduma gani ya kishetani? Ni huduma gani hiyo? Kwa ndo maana tunalani vikali sana na tunakemea vikali sana juu ya mtu huyu kwamba hapana, huyu ni mtu ambaye kwa kipande kikubwa Christina Shusho ni mtu ambaye unasikilizwa na jamii ya watu wengi. Kwa kitendo cha wewe kuendelea kufanya ujinga unaoufanya na sisi tukanyamaza, tutaendelea kupoteza jamii hii. Kwa lazima tuwe wakali, lazima tukujie kwa maneno makali. Lengo ni kukurejesha, sio kukuonea wivu kwenye huduma uliona. Huduma ya kishetani hiyo, nani akuonea wivu kwenye huduma yenyewe ya kishetani hiyo ya ukimalaya ambao unaachana na mume, ya kuacha mume, ndio huduma ya kukuonea wivu? Hapo kuna wapuzi wachache tu wanainuka na kusema oh, mnaona wivu, mnatafuta umaarufu kwenye umalaya, umaarufu kwenye uzinzi. Umaarufu gani? Umaarufu gani? Umaarufu gani? Wewe maarufu gani? Wewe maarufu wa kwenye kitabu hiki cha Biblia unaowajua ni maarufu gani ambao unaowajua kwamba wao walikuwa maarufu na walimpendeza Mungu kwa sababu ya umalaya wao? Alafu unajaribu kudiriki upumbavu kabisa. Eti natafuta umaarufu kwa Christina Shusho. Wewe Mbarikiwa umeanza kumjua lini? Umeanza kumfuatilia lini? Atafuta umaarufu kwa ushetani huu? Eti unamshtaki mtu wa Mungu, unamshtaki Mbarikiwa kwa kesi la kishetani hili. Christina, ulishakosea, unazidi kukosea. Ulishakosea, unazidi kukosea. Ulishaharibu, unazidi kuharibu. Yaani ulishaharibu afu unazidi kuharibu tena.
Unapata wapi ujasiri wa kwenda kusimama na mtu wa Mungu? Wewe utakuwa upande wa nani sasa? Utakuwa upande wa nani utakapokwenda kusimama mahakamani? Na wewe unaenda kusimama kama mtumishi wa Mungu au mtumishi wa shetani? Eti unamshtaki, amekudhalilisha, amekudhalilisha. Wewe wakudhalilishwa wewe Christina. Okay, tufanye amekudhalilisha. Wewe si ni mtu wa Mungu, lakini wewe na mitume nani walidhalilishwa? Walishtaki wapi wale mitume? Walishtaki wapi? Walishtaki wapi? Tina, Tina, yani ushetani wako unazidi kudhihirika vibaya sana, na safari hii mtaumbuka wengi mlio na makusudi ya kishetani, mlio na makusudi ya kishetani mtadhalilika sana. Nafikiri wakati umefika wa Mungu kulidhihirisha kusudi lake. Baba yangu mbarikiwa, Christina amekuona wewe ni kwa sababu wewe ni mtu usiye na hila, ni mtu uliyenyoka. Ndio maana shetani hajamulika popote, ameona kwako tu. Wangapi wameongea juu habari ya huyu? Wangapi wameongelea umalaya wa Christina? Wangapi wameongea hayo? Kwa nini wewe mbarikiwa? Ni kwa sababu ni mtu ambaye ni taa ya Mungu duniani. Lazima uandamwe kwa kila hali. Christina, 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 nakusikitikia sana kwa sababu ulianza vizuri, lakini unataka kumaliza na shetani. Ulianza na Mungu, unataka kumaliza na shetani. Njia ya wewe kupona na kuwa salama ilipita kwenye yale maneno ambayo unahisi kama ni udhalilishaji. Unachokikataa ni uhalisia. Kwa bado moyo wako umeota sugu ya kiburi, hautaki kugeuka. Na hii inaashiria ni kweli ni kwa jinsi gani shetani alivyokukalia. Ndio maana akutazamishi ukweli, akuonyeshi uhalisia wa udhaifu wako, anakuonyesha heshima yako. Pole kwa kuitafuta mahakamani heshima yako mama, pole sana. Kwa taarifa yako, huko ulikoenda pia heshima yako hutoipata. Zaidi utapata tena aibu yako kubwa kuliko uliokuwa umeipata mwanzo. Ulijizalilisha mwenyewe, na badala ya kutoka kwenye aibu hiyo umeamua kuendeleza aibu yako mwenyewe. Pole sana, pole sana, lakini nikuonye, nikuonye, unajipalia makaa ya moto kichwani mwako, unajiongezea adhabu kubwa maishani mwako. Mungu wetu ni wa rehema, hajakukatia tamaa kwa kiwango hicho ulichojikatia tamaa wewe. Mimi naamini sasa umesema kwa sababu nimeshalikoroga, ngoja sasa nimalize tu kwa sababu sina namna yoyote. Hapana, mtu wa Mungu, ungerejea tu, Mungu angekurehemu. Mungu angekurehemu. Ilikuwa ni kurejea tu kwenda kutubu kwa Mungu. Mungu angekurehemu wewe. Ila njia unayoitumia sasa ni njia itakao kuacha vibaya, hutokaa uamini na maisha yako yote. Hata adhabu yoyote itakayoamuliwa na mahakama juu ya mtu wa Mungu, Bado itakurudia tu, bado itakurudia, itakurudia, nakwambia itakurudia tu. Ulikuwa kwa Mungu, umeamua kutoka kwa Mungu na kwenda upande wa shetani. Mungu mwenye rehema na neema, asiyemkatia tamaa mtu, basi na aamue baina yako wewe na Mbarikiwa. Kama Mbarikiwa amekosea, basi Mungu na aamue juu ya Mbarikiwa, lakini kama alikuwa sahihi, na amue juu yako pia kulingana na uliyoyafanya.